Yangu, kama unataka kufilisika katika maisha yako, nenda kwenye siasa na hiyo sera. Sio sera ya mapesa, mapesa ilikuwa ni sera ya kuwawezesha watu wapate pesa, kwamba utapata pesa. Kwenye siasa hakuna pesa, na wale mnaona wana pesa ni wezi tu. Sasa mimi nikiangalia hapa sioni kijana anataka kuwa mwizi, naona ni vijana kama nilivyomsikia Marieta akiwahoji, nataka kusaidia watu. Endeleeni na fikra hizo, na pia mshiriki katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza mtindo wa uchaguzi ambao ni mzuri. Mzee hapa ameshalizungumza, lakini bila kuwa na utaratibu ulio mzuri, ndugu yangu, sasa hivi uchaguzi ni mnada. Usipokuwa na hela hupati. Njia ya kuwajaza mapesa hawa wakulima ni kuhakikisha napigania kwamba no cash no cotton. Na nikawa nawafundisha hata wakulima kwenye majukwaa nilipokuwa tuna na kampeni kwenye kampeni zangu kama mbunge, no cash no cotton. Kama wewe huna hela usinisogelee, tuonane kwa mbali. Sasa hiyo imeonyesha kwamba kama unataka kuwa mwanasiasa, kwanza uwe na huo moyo wa kusaidia watu, uwe na ule moyo wa kujaribu kubadilisha mambo. Na bungeni watu wote wananijua, kama kuna chochote juu ya wakulima wataona mkono wa Mr. Cheyo. Mheshimiwa Spika, nazungumzia juu ya kutoonea wakulima, na ihamasisha serikali igeuze mtindo wa kuamrisha kila kitu kwa mkulima.